Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM inayokutangazia kutoka barabara ya 12 ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Ni siku nyingine tena, Jumatatu nzuri kabisa ya tarehe ya 8 mwezi wa 7 ama mwezi Julai mwaka 2024. Tunakutana mchana huu katika kipindi cha Mseto kama ilivyokuwa kawaida, ni Jumatatu hadi Alhamisi, siku nne nzuri kabisa. Tunakutana na wageni tofauti tofauti, tunayajadili mengi kabisa hapa, lakini lengo ikiwa ni wewe msikilizaji uweze kupata elimu kutoka kwa wageni wetu. Na leo Jumatatu ya leo, kama ilivyokuwa kawaida, nilivyokuahidi wiki iliyopita, tungekuwa naye Madam Leila, na hakika Mwenyezi Mungu ametujalia tunaye hapa katika kipindi hiki cha Mseto kama ilivyokuwa kawaida. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, habari za tangu wiki iliyopita?
Kwema kabisa. Ah, nashukuru niko vizuri eh.
Njema, njema, vizuri kabisa.
Mm.
Madam, imekuja bwana, umeiona eh?
Eh, tuzo nzuri sana.
Tuzo nzuri kabisa hii bwana.
Mm.
Mlikuwa wanatanga hawa, alafu aliyeshiriki ni huyu mmoja hajakimbia eh.
Eh, mwenzangu yule hajakimbia. Eh,
Sasa tuzo ya madam nimeona mimi ngoja tu nizindue na mimi nionekane kwamba ipo. Hongera sana. Umejua kuna watu walikuwa hawaamini, lakini tuzo yenyewe ndio hii sasa ambayo imetoka kwa Mwanatanga.
asante sana. Mm. Eh, mashallah.
Madam, kiukweli, lakini safari ilikuwa nzuri na umejifunza jambo.
Eh, sana sana.
Hii dunia ni pana na kuna vitu vingine umejua ukivisikia sikia tu hewani hivi unaona kama vile havina msisimko, lakini ni sehemu moja nzuri sana.
Mm. Kwanza yani kuna kufundisha lazima uongee na watu vizuri. Sasa kama unaenda porini, kila kitu ni cha kuuliza. Unalala kwenye hema, kila kitu ni cha kuuliza. Kama ukijifanya wewe ni bora kuhusu wenzio, I mean kuliko wenzio, unaweza ukakaa bila msaada.
Kabisa.
Mm. Ukijifanya kwamba wewe unataka kuwa kama Mwinyi, alafu pale ukawa na tabia mbaya, ni rahisi watu kukujua.
Kujua.
Sababu pale tulipokuwa wapo watu wengi, wengine ni watu wenye nafasi kubwa serikalini, waandishi walikuwa wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya vitu vya ajabu unatoka pale jina lako. Madam Leila yule wa Radio Nuru kafanya kioja fulani. Kwa hadi Radio Nuru nao wanaonekana kama watu wa vioja, unaona.
Inachafuka.
Kwa hiyo ni ukienda sehemu kama hizo inakusaidia wewe pia kujicontrol. Sasa inabidi uishi vizuri. Lakini pia akili yako ibidi ifanye kazi kwa sababu huwezi kuingia ulivyotoka.
Sasa.
Huwezi kutoka ulivyoingia.
Ndio.
Kwamba lazima upate marafiki, lazima watu wajue shughuli zako unazofanya ni gani, kwa sababu ile ni mikusanyiko ya kibiashara eh.
Imekusanya. Ndio.
Lakini nimekuambia bafu limetengenezwa nje kwenye pori. Bafu juu liko wazi. La mabasi, la mahema, bafu la mahema, chini imepigwa mabanzi ndo kama sakafu.
Mahema.
So wewe hujaoga sehemu hiyo siku nyingi sana.
Siku nyingi sana.
Eh. Alafu ile ya kuchemshia maji ile imetengenezwa hapo nje na matofali, sio mpigwa pigwa imekandikwa kandikwa. Alafu chini wanawasha moto mwingi, kwa ndo pale maji yanakuwa ya moto, mnakinga mtakuwa.
Mingi.
Kwa ile experience yani ni kitu kipya. Lakini pia ukiangalia huku watu wanaongea, moshi unatoka mdomoni kwa baridi.
Baridi ile.
Kwa hiyo ukienda kuoga, ukijimwagia maji ndo unasikia nafuu. Baada ya maji kuisha mwilini ukijipaka sabuni mpaka ukimaliza unasikia baridi. Kwa hiyo ni kitu fulani kilikuwa kipya kwangu. Si kwa sababu labda sijawahi kukaa sehemu ya baridi, lakini sijawahi kuishi vile. Kuna wakati wa kula maalum, ukichelewa chakula utakosa.
Vile.
Kuna wakati wa chai maalum, ukichelewa utakosa. Kuna wakati wa kwenda kulala, maana kuna wanyama ukienda kulala baada ya wenzio au ukienda kulala kabla ya wenzio. Na inabidi pawe na kelele usiku mzima kwa ajili ya kuweka wanyama mbali. Sasa sikujua kumbe jenereta inaweza kufukuza wanyama au mwanga mkali unaweza kuwafanya wanyama wakawa mbali. Mimi sikuwa najua. Nilikuwa najua wanyama labda nini, lakini pia nilikuwa sijui kama tembo wana haya.
Okay.
Siku hiyo ndo nimeenda na tunapewa sasa historia au jinsi ya kumanage in case umekutana na mnyama ufanye nini. Sasa tembo huwa ana haya, ukimuona sijui zarudi ulipotoka, lakini pia wana hofu na wanadamu. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua labda wanyama ni watu ambao waweza kukudhuru. Kumbe wanyama pia unaweza kama ukiwajulia.
Lakini tukagundua watu wengi kule pata faida sana.
Sasa.
Watu wamelima karoti nyingi sana. Unahesabu mpaka unachoka ekari.
Mm.
Watu wamelima karoti, watu wanalima sana ngano.
Mm.
Kuna mashamba kabisa ya ngano. Kuna watu ambao wanalima ufuta, mahindi.
Mm.
Yaani kule hasa watu ndo wanajua kwamba watu wanabidi walime.
Mm. Watu wamewekeza kwenye kilimo kweli kweli.
Sasa kama kwenye shamba la karoti kuna walinzi wawili wa kulinda nyani, wale mababuni wale.
Ah.
Si hawa nyani tunaona pale Wami, wale wengine wale wakubwa kama wale wanaopatikana kwa Kigoma wale.
Eh. Eh. Mm. Mm. Kigoma.
Sasa ameshika na huo mjeledi. Bwana ule mjeledi akiupiga kama risasi.
Ah. Ah.
Sasa sisi wakati kumbe wewe waujua ule mjeledi.
Eh. Ah.
Sasa kuna watu wa kulinda pia haya mashamba ya karoti. Sasa nikasema okay.
Mm.
Na watu wanasema zinatoka, na kweli sisi pale pale shambani ikavutwa moja ili tule.
Ah.
Karoti kweli kweli. Na ni tamu pia. Tumekula pale pale.
Mm. Mm.
Kuna sehemu za maji. Yaani kuna sehemu kweli ni ajabu kabisa.
Wanasema tembea uone.
Kuna haja kubwa sana watu kuijua nchi yao.
Mm.
Labda mtu siku akija kukulaghai kwamba hii nchi haijakufanyia lolote, labda utakuwa na nguvu kwamba mimi mbona nchi yangu ni nzuri sana, kwa nini niharibu hii amani?
Nzuri. Yeah.
Kwa sababu kama mimi nimekuja kuona uzuri namna hii, nafsi yangu imefarijika, ina maana mtoto wangu akiona atasikia makubwa zaidi.
Mm, kabisa.
Sisi huku mjini tunaishi hatuna nafasi, lakini pale sisi tulipoenda kulikuwa kuna nafasi.
Ah.
Kama kwenye hilo hema waweza kulala peke yako. Kwa hiyo unasikia furaha ya wewe kuwepo pale. Sasa kama wewe umesikia furaha, kizazi kijacho, lakini hatuwezi kubakiza ikakute ikiwa kama tutakataa amani.
Mm. Mm.
Kwa pale tukajifunza pia umuhimu wa kuijua nchi yako, kwa ajili ya kupenda nchi yako, kwa ajili ya kutunza amani.
Mm. Kutunza amani ya nchi yako.
Kwa hiyo watu wanatakiwa watoke.
Mm.
Vitu kama hivi si vya kusema kwamba unaenda sijui kwa ushabiki ama nini, unaenda kufanya kwa sababu ya kutaka kujua tu nini kinachoendelea, nini kinatokea the other side.
Mm. Mm.
Sisi tuko hapa tu tunauza dagaa, tunauza samaki maji chumvi.
Ndio. Mm.
Wenzetu sehemu nyingine wanaendeshaje maisha yao? Tufanye nini ili tufike pesi ambayo wenzetu wapo?
Mm. Sasa kwa hiyo umeona kuna ile biashara mtandao, unaambiwa kwamba ukilima zao fulani hili linalipa linalipa. Watu wengi kule wanakuwa kama wanabeza hivi, lakini ukifika maeneo kama hayo ambao watu wamewekeza kwenye kilimo, ndipo unapoona ule uhalisia.
Kwa ground mambo ni tofauti.
Mm.
Kwa ground mambo ni halisi kuliko katika mazungumzo.
Mm.
Kama iko kilimo cha karoti, nimekiona ni kilimo kirahisi, lakini kinahitaji mtu ambaye kidogo utakuwa kwa makini. Kwa sababu kuweka watu wawili wa kukulindia karoti zisiliwe na nyani, na watu wawili wawe ni wastaarabu wa kusema kwamba watakuwa makini kweli zisifukuliwe, ina maana inabidi umewekeza kiasi fulani cha fedha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa katika kilimo fedha unayowekeza haiwezi kurudi ile ambayo utakuwa umewekeza. Mara nyingi utapata mara tatu yake.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa kinachotakiwa ni ule uthubutu kwamba nataka niwekeze.
Mm.
Sasa pia nikaona kwamba kumbe katika pia mbali na kulima wana
Mm.
vikundi vyao kule kule, vikundi vya walima karoti, sijui vikundi vya walima ufuta.
Mm.
Unajua hivyo vikundi ndo vizuri kwa sababu vinawakutanisha pamoja watu wenye fikra tofauti tofauti, na katika vile vikundi mwambiana au mwapeana fikra kwamba tufanye nini ama tuboreshe, tuchukue mbegu gani ndo bora ambayo tutaweza kuuza.
Mm.
Sababu kutoka pale mpaka Rongai, Rongai ni kama mji karibu, ni mji Nairobi.
Mm. Eh.
Nadhani ni county.
Mm.
Kutoka pale mpaka Rongai ni masaa 3 tu. Ina maana ni safari ya kutoka hapa labda Korogwe hivi, unaona.
Mm.
Kwa sasa kama tunaweza kupeleka bidhaa zetu Rongai, na ni sehemu ambao watu wanaweza wakanunua bidhaa yetu, ina maana tunaweza kufanya.
Mm.
No.
Mm.
Lakini ili tuweze kuuza lazima tutoe kitu ambacho kina ubora, yani quality ambayo mtu anaweza kununua.
Eh, kilicho bora ya.
Na ili kitoke quality inabidi tumewekeza wakati na fedha, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni katika haya hivi vikundi sasa hivi vinakukutanisha na wenzako ambao wana fikra sawa na wewe, lakini kwa mapana zaidi, kwa sababu watu hatuendani fikra.
Mm. Mm. Kabisa.
Kama pale katika hiyo kambi tulipokuwepo sisi, vitu vyote vilikuwa vinatoka kijijini. Ukiletewa nyama ni nyama fresh, ukiletewa maziwa ni maziwa fresh.
Mm.
Kila kitu ni kama Wazungu waliokuwepo pale walikuwa wanasema neno fulani ambalo mimi nilikuwa sijajua kwamba vitu kumbe vinavyotokana katika vitu vinavyotoka katika watu, yani wanyama ambao wanakuwa wako vijijini zaidi ndio inaitwa organic. Mimi nilikuwa sijui kama organic ni vitu ambavyo vimedevelopiwa bila madawa. Kwa najua organic labda unajua tena tukiona kwenye mtandao tunaona tu organic ni tunaona tu ni organic ni organic, kumbe ni vile vitu naturally.
Okay. Mm. Mm.
Kwa ukinywa maziwa ya ng'ombe ni ng'ombe ambaye ametoa maziwa kutokana na nyasi, sio kutokana na booster au labda mapumba fulani za booster.
Mm. Mm.
Kwa hata yale maziwa ukiyanywa unastaajabu kwamba haya ni maziwa ya aina gani? Na hata ile nyama pia ukila weza pia usiweke chumvi.
Mm. Mm.
Ajabu, tulikula viazi na tulikula chipsi hatukuweka chumvi vile viazi na tulivila. Kuna ladha fulani unaipata mpaka utasema ah, yaani ni kama ukiwa Ulaya ukila matunda ya nyumbani ukiwa Ulaya vile yalivyo.
Mm. Nyumbani. Mm.
Sasa haya matunda gani mbona
Eh.
Sasa ndo tulichokutana nacho. Kwa hiyo tukasema okay, kumbe kuna umuhimu na kuna haja ya sisi kuanza kudevelop yani vitu vyetu hasa bidhaa za chakula bila kutumia makemikali, bila kula chakula ambacho kina makemikali.
Mm.
Kwanza kwa afya, pili kwa utamu tu, yani kwamba ile unaenjoy chakula chako eh.
Mm. Sasa na wakati mwingine moyo hujisikia amani sana unapoambiwa kwamba chakula hichi unachokula hakina madhara yoyote.
Kabisa kabisa.
Bali unapata afya.
Lakini pia kuna hewa fulani sijaivuta siku nyingi ile hewa, kwa sababu huku kelele, vurugu na mambo ya magari, moshi.
Mm, mm,
Unaweza, nataka kuambia tumepanda milima karibia, ilikuwa fiti nyingi sana, sikumbuki zile fiti ni ngapi, alicalculate jamaa ambaye alikuwa anatuguide.
mm,
Tumepanda mlima lakini husikii kuchoka kwa sababu hewa unaovuta ni pure, kwa husikii kama unatakiwa kuchoka.
mm,
Mimi nilijaribu kukimbia marathon ya barabara nilishindwa, lakini ile mlima nilistaajabu kwamba nimeweza na nikapanda, kwa sababu ile hewa inotoka moja kwa moja kwenye miti.
mm, mm,
Kwa nikaona pia umuhimu wa watu kupenda au kupanda miti.
mm. Kutunza mazingira.
Hatujasweti kabisa.
Mm,
Tulikuwa tunajua kwamba jasho linatutoka ndio, lakini sio lile jasho lile la vurugu la kusema kwamba watu watanuka au watu watafanya nini.
mm, mm,
Kwa hata wale watu wa pikipiki ulikuwa unajiuliza kwamba hawa watu wa pikipiki watapitaje huku kwenye mlima, na watu wamepita na hakuna mtu alopata ajali.
mm. Hongera sana.
Nashukuru.
Kiukweli umetufunza na kutuhamasisha namna gani wakati mwingine ukiambiwa tembea uone, na wakati mwingine angalau nilikuwa naangalia leo moja ya video ambazo moja ya kipindi ambacho uliwahi kufanya hapa, ukasema tumia ushtue maskini, tumia angalau 200,000 kanunue kitu ili ukikiangalia hivi unaona. Kwa hiyo hata wakati mwingine mwisho wa mwaka unaweza ukasema mimi tunaenda Ngorongoro, tunaenda Kilimanjaro, tunaenda Iringa,
Au hapa kwetu, hapa kwetu. Si hapa kwetu tuna Mkomazi, tuna na hii nyingine hii Sadani.
kuna Mkomazi alafu Sadani, tena Sadani ni mbuga pekee ambayo yenye bahari hapa nchini.
Ona sasa.
Kwa hiyo imekaa kipekee zaidi licha ya wanyama, lakini yenyewe ndio ina bahari na inaunganisha mikoa
Pale ndo kuna ule mnyama yule anaitwa ngiri.
kuna wanyama wengi ngiri
Kuna ngiri wengi Sadani. Ngiri si ndio yule mwenye meno mpaka juu ya uso wake. Wako wengi Sadani.
ngiri wanachimba pia kupitia meno yao.
Wako wengi. Kumbe Sadani peke yake ndio ina bahari kati.
Ndio yenye bahari pekee na inaunganisha mikoa miwili ya Tanga na Pwani.
Wengine. Aha. Okay.
Unganisha
Sadani iko hapa katikati. Mkomazi ya kwetu sisi siko Mazinde.
kule. Kwa hiyo ndio hivyo. Vivutio nchini kwetu vipo vingi sana, na wakati mwingine ukitembea ndipo utakapoona kuna vivutio vya aina gani.
Watu hawasemi, watu hawatangazi, watu hawaijui nchi.
No. Na watu wana siri.
Na hii nchi kumbe ina square mita za sijui ni mraba milioni 1 hii nchi.
Okay. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa sijui.
Mm. Na ukienda sasa ukikutana na wataalamu wale ndio utajua vizuri, na maswali yako utakayo yote ambayo ulikuwa unasikia hata zile fununu fununu mtaani, ukifika kule
Hata uizunguke vipi hii nchi huwezi kuimaliza.
malize.
Kama ina square mita hizo milioni 1, kila mtu, yani kila mtu ana uwezo wa kumiliki ardhi katika hii nchi.
Mm. Mm.
Na ndio maana tunaambiwa ni asilimia ndogo sana ya makazi ya watu, lakini sehemu kubwa ni mapori.
Iko wazi. Na kama hiyo ninayokuambia watu wanalima hizo carrot sijui iko na rutuba sana, ni mashamba ya serikali ya TFS wanawapa watu.
Mm. Ah, okay. Sasa.
Hununui, unapewa ulime.
Mm. Safi kabisa.
Ina maana hata ukisema kwamba sina hela ya kununua ardhi, kuna mashamba haya watu wanapewa bure.
Mm.
Kwa nini uibe mjini?
Kwani usifanye kazi?
Kwa nini, yani kwa nini ukae mjini?
Mm.
Kumbe kuna mashamba watu wanapewa. Fuatilia.
Mm.
Pale nikamuuliza afisa mmoja wa TFS, kunafuata utaratibu gani nipate shamba? Ananiambia hakuna utaratibu wetu Mtanzania.
Mm.
Fika kwenye ofisi zetu, tutakwambia mashamba yapi yako wazi ama yako tayari kwa ajili ya kulease kwa wananchi, utapewa, alafu upeleke mradi wako kwa utaka kuweka nini, una plani gani na ni ya muda gani, kisha tunaelewana, unachukua eneo unalima.
Mm.
Sasa nchi gani inatoa eneo kwa wananchi bure walime kwanza?
Mm.
Kuna nchi ambazo hata hatua 10 kwa 10 huwezi kununua kwa ilivyo ghali.
Mm, kweli.
Sasa watu wakitembea hii nchi wakiiona ndo wataanza kuappreciate kwamba oh, bora hata tu tuna hii nchi.
Mm. Mm. Bora umezaliwa Tanzania.
Lakini kama hujatembea huwezi kujua, kwa sababu huijui nchi yako.
Mm.
Huijui.
Na kwa msikilizaji mpya ambaye anatusikiliza hivi sasa, unajua tunaamini sisi kila siku kuna msikilizaji mpya. Hichi unachoongelea ni wapi hasa na mlienda kufanya nini?
Kulikuwa kuna jamaa fulani hawa wa TFS wameandaa mashindano yanaitwa West Kili Marathon.
Mm.
Ni forest tour tuseme.
Mm, ndio.
Waliandaa huku Sanya Juu juu huku kuna sehemu panaitwa Ngare Nairobi. Ndio hapo nikakwambia ni kama masaa matatu hivi ufike Rongai, Kenya.
Mm. Mm. Mm.
So wakaandaa hiyo ni mbio za misituni ya milimani, wanasema mbio za nyika sijui.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa mashindano ya baiskeli, mashindano ya pikipiki, mashindano ya watu kukimbia, ilikuwa kilomita 10,
Ndio. Mm.
ilikuwa kilomita 21.
Mm.
Walioandaa hasa ambao walikuwa host wa hiyo nanili wanaitwa Kisheru.
Mm.
Wao wanaitwa Kisheru, wao ndo walikuwa wamecoordinate huo mpango mzima.
Share. Mm.
So sasa sisi tukaenda. Ilikuwa ni kama jango party fulani ama jango experience.
Mm.
Kwa hiyo yani kifupi ndo ilikuwa hivyo.
Okay.
Ilikuwa kuanzia tarehe 21 Juni mpaka 25 ndo watu wakaondoka.
Mm. Sasa.
Kutoka huku tulikuwa na watu kutoka Amani, tulikuwa na huyo mama nikakwambia ametoka Usagara, wafanyabiashara hawa vendors wamepeleka bidhaa zao kwa ajili ya kuonyesha.
Mm. Usagara. Ah.
Ilikuwa sehemu kubwa ya watu kufanya biashara na kuconnect.
Mm. Mm.
Naona.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye haifahamu TFS ni wakala wa huduma za misitu Tanzania. Wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Hao ndio ambao walikuwa wameandaa jambo hilo kubwa kabisa, ambalo nitumie fursa hii kumpongeza madam kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri kabisa, na leo hii amekuja akatuonyesha na tuzo yake. Hii hapa.
Nimepewa nakwambia, ha.
Hii hapa.
Nayo picha yangu kwa nyumbani nikipokea.
Kwa safi kabisa. Vizuri sana. Sawa. Leo tunakwenda kuongelea ishu ya dhulma za kihisia. Dhulma za kihisia hapa. Tuna muda leo ambao unatunyima usingizi kidogo. Haututoshi vizuri.
Alhamdulillah. Lakini hii wanasema adrenaline. Hii kufanya kazi na yani huko mbio mbio hii ni saa nyingine ni tamu, unasikia raha.
Na kabisa kabisa.
Kama vile gari inataka kuondoka na wewe hujamaliza ile rush.
Mhm.
Sometimes tunahitaji rush. Ili tuwe positive. Sio tuko
Sawa sawa sawa, tuanzie hapo. Dhulma za kihisia.
Naam. Sasa tukisema dhulma ni kupewa vitu ambavyo si haki yako au kunyimwa baadhi ya vitu ambavyo si haki yako. Utakiwa upate 6 unapewa 3, utakiwa upate sana unapata kidogo, au wewe unaweza ukawa unatakiwa upate 2 lakini ulazimisha upate 6.
Mm.
Kwa hiyo dhulma ziko huku na huku.
Ndio. Mm.
Yaani dhulma ni kama uonevu fulani. Sasa tukija kusema dhulma za kihisia, moja kwa moja tunaenda kuzungumzia masuala ambayo yanahusu zaidi hisia.
Ndio.
Na dhulma za kihisia tunaenda kusimama moja kwa moja kwenye hii unyanyasaji wa kijinsia.
Mm.
Kwa sababu watu wengi sana wanazungumzia unyanyasaji wa kijinsia ama nini ama nini, lakini mimi nikasema acha tuiweke katika dhulma za kihisia ili tuweze Kuichangua vizuri.
Eh. Mm.
Lakini mada hii kidogo ni pana na nadhani itakuwa na sehemu kadha wa kadha, lakini tutakwenda kuzipanua au kuzijadili kadri ambavyo tutajaliwa inshallah.
Ndio. Mm. Jaliwa insha Allah.
Ama tukianza katika kipengele chetu cha leo, moja kwa moja tutakuangalia dhulma za kihisia kwa wanaume hasa,
Mm.
ambao wao moja kwa moja watendewaji wao ni wanawake, yaani wanaume kwa wanawake.
Mhm. Mm.
Tutakwenda kuangalia kipengele hicho hapo. Hii inatokea zaidi katika baadhi ya kina kaka ambao tuko nao katika wakati huu ambao tunasema, juzi tumesema wakati huu ni wakati hafifu sana, kwa sababu nyuma kulikuwa hakuna mababa.
Mm.
Ni wakati ambao wanaume wanataka matokeo tofauti mezani, kwamba yeye anaamini kwamba mke wake lazima uwe tayari saa yoyote, uwe sawa, na yeye anaamini kwamba kwa sababu amesha kuoa jukumu lake limefanya nini, limekwisha.
Mm.
Kwa kile kukuchagua tu wewe uwe mke, kwa kule kuamua kwamba mimi nataka kuishi na Leila, anaona kwamba amekufanyia hisani kubwa, kwa hakuna mamlaka juu yake ya kuwajibika kwa lolote.
Mm.
Sasa mpaka hapa tayari mwanaume anakuwa ameshafanya makosa mengi, kwa sababu kumchagua mwanamke ni jambo moja, mwanamke kukukubali mpaka umuoe ni jambo lingine, kumweka katika chumba umempangia pia ni jambo lingine, lakini kuendelea na utaratibu ambao umemfanya mpaka akakubali kukaa kwenye chumba na wewe ndio jambo kubwa katika maisha ya ndoa, ambao wanaume wengi wanaona kwamba hakuna haja kwa sababu tayari
Ndio. Mm. Tayari wa kwangu.
ndege wa kwangu manati.
Ya nini?
Sasa katika hali hizi inakuwa mazoea mpaka wanaume wengine sasa wanaanza kupituka mipaka, kwamba hata saa ya kumnyanyasa mke anaona nitamnyanyasa tu, hana neno, kwani atakwenda wapi?
Mm.
Ama acha nimpige tu, hata nikimpiga tayari wazazi wake wameshanikabidhi. Sasa atatoka kwenye kudhulumu kwa wakati mpaka anakuja kudhulumu katika mwili. Kuna wengine wanakaa na wake zao wanahitaji matokeo katika meza, kwamba yeye anajua kwamba katika hali ya uchumi hivi sasa mchele rahisi labda ni 3,000.
Mm.
Anahisi akiacha 7,000 ana haki ya kuja kufoka usiku, ambao mchele kilo moja ununuliwe, ambao mikaa inunuliwe kwa 7,000, ambao mboga nzuri inunuliwe na isijazwe maji, yaani uwe mchuzi shata shata.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yeye hawezi kula mgahawani 7,000 akaridhika, kwa sababu kuna kula kuridhika na kula kujaza tumbo.
Mm.
Sawa. Kwa kama unataka kula kujaza tumbo hapa nyumbani 7,000 inatosha. Lakini kama unataka kula kuridhika, usikie thamani ya kazi yako, inabidi umefikiria jinsi gani utafanya nini, utatengeneza mazingira.
Mm.
Sasa unapokuja ukawa unataka matokeo mezani, kwamba nikutengenezee wali wa maua wenye nazi, mchele umenyooka wa Mbeya, nikutengenezee na nyama isokuwa na mfupa, niweke nyanya shata shata, sijui mafuta ya koe, nikuweke na bisari, sijui pembeni kuweke mchicha, niupige nazi kwa 7,000. Kisha nimekutengenezea juisi unywe ya passion, sijui ya ukwaju. Kisha ukimaliza hapo nikwambie pole kwa 7,000.
Mm.
Na chakula hiki si kama nikupikie wewe tu, nipike kwa ajili ya familia nzima na watoto wako pia.
Ya familia.
Na wewe unajua pesa ulioiacha ni sawa na idadi ya watu walikopo nyumbani kwako.
Mm.
Tuko 7 na ukaacha 7,000, yani kila mtu ale buku.
Mm.
Sasa hata kwa mama ntilie utakula chakula cha 1,000 lakini cha kushiba, si cha kuridhika.
Mm.
Na labda umeniacha hiyo 7,000 ndo nataka nipige hesabu mimi mtaalamu wa hesabu, mke wako ambaye hata kazi sifanyi, lakini wajua umeshanivika cheo kwamba mimi ndo mchumi wako, nipige hesabu 7,000 kuanzia asubuhi mpaka usiku, na nije nipokee kelele yako usiku ukifoka kwamba mchuzi una maji mengi,
Mm.
ama mchuzi ni mwingi kiasi kwamba hadi wale dagaa ulioweka katika huo mchuzi wanaweza wakafufuka kutokana na maji yalivyo mengi.
Mm.
Kwa wapo watu wanaishi hivyo kwamba Kwa hali ilivyo ngumu na matumizi ni magumu, unaweka maji kwenye dagaa kiasi kwamba wanaweza wakafufuka.
Eh. Mm.
Wanaweza wakasimama wote wakaanza kuogelea. Na akija anayo audacity au anayo amri ya kusema na wewe kwa sauti kubwa. Wewe mwenyewe unafahamu hali ya uchumi iko ngumu, kila kitu hakinunuliki.
Ndio.
Basi fuata basi sunna ya Mtume, nenda wewe mwenyewe sokoni, nunua, emea, leteni pike, uone kama itakuwa rahisi.
Mm.
Kwa sababu sisi bahati yetu tukienda tuna mwenzetu Salma, tusalimiana naye barabarani, anauza vitunguu.
Mm.
Badala nipe vitunguu vitatu atanipa 6 kwa sababu tupo pamoja katika kikoba.
Mm.
Lakini wewe ukifika, kwanza wanaume hawajui kushusha bei. Kwamba akifika atalalamika, oh, nipunguzie, mbona nyingi?
Mm. Mm.
Wao akifika wakiambiwa 6,000 watanunua, lakini sisi tuna uwezo wa kununua bamia 500 kwa 250.
Ndio.
Sisi uwezo huo tuko nao. Lakini wenzetu wengine wanakuja katika nyumba, anakuta huyo dagaa anaelea katika maji, ukimwelezea hali ya uchumi ilivyo na yeye alichoacha, anaweza akakupiga. Anaweza akakupiga na anaweza pia akakulaumu wewe ndio umesababisha hali yake ya maisha imekuwa ngumu.
Mm.
Sasa neno, wajua neno ni kama karatasi. Neno ukimtamkia mtu ni kama karatasi. Ukichukua karatasi ukaikunja hivi, ukaiachia, haiwezi kuwa nzima tena.
Ndio.
Na hata kama ukichukua pasi ukaijaza maji ukasema ngoja ninyoke, haitonyoka kama ilivyotoka kwenye rimu vile.
Mm.
Rim bag, sio? Ndio maneno. Bora umpige mtu kuliko mtamkie maneno. Sasa ile maneno unamtamkia kila siku, kila siku. Unakula tu. Huna unachofanya humu ndani. Nyinyi mnakula tu, mimi nateseka, nyinyi mnakula tu. Maneno yanakaa kwenye nafsi, yanamuumiza mtu, mtu anaanza kuumia kihisia mpaka anafika hatua amechoka.
Mm.
Na kama unavyojua, Pepsi kila siku unaitingisha, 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 itakuja kufoka siku. Sasa siku akija kufoka na kuja kuongea na kuambia neno baya, unanyanyua mkono unampiga.
Mm.
Lakini ukiangalia ni kwa sababu ya madhila uliomvisha nyuma. Kila siku unampiga madhila.
Mm.
Kwa anavumilia, anavumilia mpaka anafika hatua sasa hawezi kuvumilia, anabidi atoe sasa kilichopo moyoni mwake.
Mm.
Nanyanyasa sana, sijawahi kufurahi katika hii ndoa. Ah, kwa mimi sikufurahishi eh.
Mm.
Unao watu wako wanaokufurahisha eh. Sijui nini nini. Dharau kitu kibaya, sipendi dharau kwa mke wangu mimi. Kwani nimekudharau? Sijui nini. Kibao.
Mm.
Dhulma za kihisia. Umeanza kumdhulumu kimaneno, sasa unakuja kudhulumu kimwili.
Mm.
Wengine, mke ni mjamzito. Kila mtu anajua katika dunia hii, hata ukizaliwa hivi leo utaambiwa hakuna mtu mgumu kuishi naye kama mjamzito, kwa sababu ya mabadiliko ya homoni na hali ya matarajio yake ya maisha, na baada ya kujifungua hali yake ndo inakuwa mbaya zaidi.
Mm.
Ndo maana Qurani ikasema kuna wakati wa likizo, kwa sababu anabidi mtu kurecover kutoka katika ile hali.
Mm.
Kuvumilia nchi za maumivu kiasi kwamba unahisi ni kama mwili wako wote umevunjwa vunjwa, ndo ujifungue mtoto. Kisha ufike nyumbani ule mtoto umuite jina la babake, ubini wa babake.
Mm.
Wewe umejitoa muhanga kwa kitu ambacho huna faida nacho. Umnyonyeshe, uhakikishe amepata joto, uhakikishe daipa umeibadili, uhakikishe kama unalia sikuone.
Mm.
Watamani pilipili huwezi maana unanyonyesha. Tamani kuweka nywele zako sawa huwezi maana unanyonyesha. Watamani kupaka kirimu huwezi maana unanyonyesha. Lakini huyu ambaye umempatia hii bahati, maana ni bahati, usikia na kusaliti.
Mm. Hakuheshimishi.
Uone kwa uthibitisho wa macho yako mawili kwamba anaye watu wengine ambao amewapangia nyumba mahali. Anaye watu wengine ambao anazungumza mazungumzo ambayo wewe anazungumza na yeye. Anao watu wengine ambao ni namba 1 katika maisha yake, wewe ni namba 10. Na utakapojaribu kuhoji katika mazingira kama haya, aidha upigwe au tukanwe. Kwani kuzaa umezaa wewe? Hata paka uzaa. Usinitishe na kuzaa bwana. Hata kabla yako pia nilishazaa.
Kulikuwa kuna haja gani ya kufanya yote haya? Au kuna haja gani kama mke wako ni mjamzito uanze michepuko? Kuna haja gani kama mke wako amejifungua ndo urudi saa 4? Hata nikirudi saa mapema hapa kuna ishu gani hapa? Kuna maziwa tu humu ndani. Wewe hujui kwamba inabidi umebondi na mtoto wako? Inabidi umecheza naye, inabidi asikie sauti ya baba, imebidi ajue kwamba humu ndani kuna baba. Hujui? Inabidi aone kwamba nyinyi mwapendana, mumeshikamana, ndo aweze kujua familia ni mshikamano, familia ni baba na mama, familia ni baba anapompenda mama. Na mimi nikiwa mkubwa nataka kumpenda mke wangu kama baba alivyompenda mama.
Anavyompenda mama.
Hujui hayo. Wewe unaona hutakiwi kuwahi kwa sababu mke wako amejifungua. Kwani nini kinabadilika? Ni mke yule yule, zaidi amekuletea zawadi. Na bahati nzuri yeye hana faida yoyote katika ile zawadi. Wewe ndio una faida. Wewe ndio umepata mtu kutoka kwako. Yaani unazaa mtu, unamzalia mtu ndugu zake. Na yeye mtu anatumia ndugu zake kukuchapa kihisia. Na ukijaribu kuhoji unaambiwa kwani wewe ndio wa kwanza kuzaa? Watu wote wanazaa. Na watu wengine hawatoki wakiwa hai kutoka kwenye kuzaa.
Ni kweli.
Shukuru Mungu mke wako ameingia na akatoka yuko hai. Ndio maana watu wengine wanasema mke wake akijifungua, watu wengine huwapa zawadi wake zao. Lakini sisi tunao wengi ambao zawadi hawatoi, mapenzi hawatoi. Wapo.
Unakosa vyote.
Na mtoto pia umekosa. Yaani unakosa zawadi, unakosa mapenzi, na mtoto umekosa. Kwa sababu hataitwa jina la babake. Hakuna mtoto ambaye ataitwa fulani Leila. Hapana.
Lakini wakina mama si ndio wanakuwa zaidi, wanapendwa zaidi na watoto wao pia.
Kwa sababu watoto wanajifunza toka mwanzo. Nani yuko karibu na mimi? Mtoto hakugeukii tu, Mr. Khatib. Mimi nilikwambia story ya babangu alivyokuwa akiniletea maji shule ya chumvi, lakini anatoa Magomeni ananiletea mimi maji ya uhai kutoka Magomeni mpaka mtoni Mtongani. Mimi nitaambiwa na nani dunia hii kuhusu babangu nikatae? Nimkubalie? Nani ataniambia? Hamna mtu yeyote kunibadili fikra yangu dhidi ya babangu. Wewe utaweza kutoa maji hapa umpelekee mtoto wako Amboni ya uhai hapa mpaka Amboni, na unapanda daladala, si kama ulikuwa una gari. Kwa sababu wenzangu nilikuwa nawaona baba zao walikuwa wanaletea na magari. Lakini mimi nilimwekea thamani baba yangu kwa sababu alikuwa anapanda daladala.
Ndio.
Nani ataniambia dunia hii? Hata mama yangu akiwa amegombana naye, Mungu awaepushe, aje aniambie kwamba babako ni mtu mbaya, nitamwamini kivipi mimi?
Amen.
Kama hakuwepo katika maisha yangu, sijawahi kumuona, nani ataniambia babako anakuthamini nikamwamini? Wanawabadili fikra watoto dhidi yenu kwa sababu hamkuwepo, hampo. Kama mtoto anajua mimi maslahi yangu yote kuanzia elimu, enkachifu ya mkononi, poda yangu ya usoni, sijui pasi ya shule, ni babangu, nani atambadili fikra yake dhidi yake? Tunawabadili watoto fikra dhidi yenu kwa sababu mmegeuka, mmetugeuka.
Kwa hiyo mnafanya makusudi.
Sijasema ni makusudi, wala sijasema kwamba ni wanawake wote, lakini wanawake 50% waliowabadili watoto wao fikra dhidi ya baba zao ni kwa sababu ya baba zao waligeuka kwanza. Mwanamke hageuki, Mr. Khatib, mpaka utakapogeuka ndo mwanamke naye anageuka na wewe. Katika watu ambao wako loyo ni mwanamke, kwamba kama akikupenda hasa ameamua kwamba huyu ndo wangu mtu, hata familia yake kamwambia ondoke, huyu bwana hakufai, kwanza atakuja kukuambia wajua wanasema kwamba wewe unifai, lakini mimi nawaangalia tu wenyewe hawajui mimi na wewe tulipotoka. Lakini mtu ambaye anaweza kukugeuka ikiwa vitu vyake anavyovitaka vitabadilika ni mwanaume, wala haijalishi umetoka wapi. Ikifika siku yake ya kukubadilikia na kubadilikia tu, wala hajali. Hata kama una mtoto wa miezi 2 atakwambia bwana yeye, mimi wakati wangu tayari. Ndio maana wanaume wanakimbia mimba. Lakini hamna mwanamke ambaye anakimbia mimba eti aipate mimba eti amkimbie mumewe. Wewe usishangae, lakini wewe pia unafahamu mwanamke yoyote ambaye unamhurumia ni ambaye uko naye kwenye mahusiano. La kwanza ni mkeo au ni ndugu yako damu damu. Ndio mwanamke ambaye anaweza kukufanyia kitu kikakupain. Lakini wanawake wote hata wakikufanyia nini unawapuuza tu.
Lakini sisi hata jirani asipotusalimia, sisi tuwasikia vibaya. Kwa nini fulani mimi nimemsalimia akaitikia kwa sauti ya chini?
Mm.
Sembuse mume wako kukujibu ujumbe. Yaani mume wangu nimemtumia waraka wa Yohana, ananiambia okay au K au P. P. P ni nini? Paka, panya, pumba, pumzi.
Mm.
P ni nini? Au nikutumie message ndefu ya jinsi nashukuru umenichagua mimi niwe mkeo japo nina kitambi, uniambie okay, okay gani? Au K, K nini? Unajua saa nyingine unaweza tu kushukuru, ukamkatua asubuhi, sasa hichi kitambi japo amenioa. Nasema mume wangu nashukuru sana, asante Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, umenichagua mimi kuwa mkeo, sina hadhi, sina sifa nyingi. Lakini ukasema tu bora tu lela.
Mm.
Mejimaliza. Sawa mke wangu, hata mimi nafurahi kuwa mumeo. K.
Lakini wewe mwenyewe si ndo ulituambia madam kwamba wanaume wakati mwingine wana mambo mengi, wanaona kuliko kutokukujibu kabisa, basi akujibu angalau kwa ufupi.
K. K, mimi sijasema watu waseme K. Au piga simu. Watu wote tunajua kwamba wanaume hawapendagi kuonyesha weakness zao. Piga simu, umeona message yako bwana hapa nzuri, asante. Utajisikia raha. Alafu kuna makelele, lakini unaweza hata kukaa huko kwenye makelele, lakini unasogea hadi stendi. Halo, vipi mke wangu? Safi. Nimeona message yako bwana, asante sana. Baadaye basi niko busy. Kumbe umekaa zako tu maskani. Vitu vingine ni vitu tu vidogo.
Mm.
La ataambiwa na nani kwamba mume wake hamthamini akamwamini? Ataambiwa na nani?
Mm.
Lakini nyinyi tunaweza hata tukaambia tunawathamini jamani, mume wangu asante, mkacheka. Wapo mimi nawajua wanaume ambao wake zao waki appreciate wanacheka.
Kucheka ni furaha.
Sio furaha. Wanaona kama wanawake labda wanawazingua. Wapo wanaume tele wakiambia mume wangu mimi nimekukumbuka, sema wapi wewe? Wengi.
Umejua wanaume kwa nini wanasema wapi wewe? Yaani wanaona kwanza ni kitu, umejua mwanaume kuna vitu hata kama asipofanyiwa haoni kama vile ni haki yake. Yaani kusifiwa, sijui kuanza kusifiwa sifiwa, naona huyu vipi, mbona kama leo anataka nipige na kitu kizito.
Ataka nikope nini? Hamna, lakini bwana muhimu mnataka pia kuna kipindi ukifika unakutana na magumu kiasi kwamba kama mke wako akikuappreciate wajisikia raha.
Eh. Mm. Lakini ziwe sifa za kweli, wakati mwingine unapewa sifa ambazo huna maadamu. Eh?
Mfano sifa.
Unaona kabisa kabisa sifa hii sina.
Mfano sifa gani?
Eh? Ah, bosi wangu huyo sasa. Eh? Leo hapa ni nyama ya kuku, kumbe mwenyewe umenunua dagaa kauzu. Sasa unaona hata nguvu zinakuishi, unabaki unacheka. Sio unacheka kwamba unamdharau, lakini unaona mimi haya mambo hayapo.
This is too much.
Lakini madam, licha ya kueleza haya kwa upande wa wanaume, wanaume hawapitii madhila pia kutoka kwa wake zao.
Tutakuja, ndio maana nikasema hii mada ni pana.
Ah, okay. Ah, okay, sawa.
Leo naona leo mmepata wakili Saidi, wamepata wakili.
Kwa hiyo leo tumejikita hapa hapa.
Basi jamani, naona wakili wenu mmemwandaa. Sijui ni profesa nani huyu. Unajua kuna huyu
Eh,
mwanasheria mkubwa ulimwenguni nadhani Afrika, anaitwa PLO Lumumba, sio?
ndio. Mm.
Unamjua huyu wa Kenya?
Mm. Eh,
Wajua ndio maana sasa tuna wajua huyu jamaa amesoma University of Dar es Salaam eh?
eh. Kumbe ndio maana anaitetea sana Tanzania. Mimi namwangaliaga sana.
Wanasheria wengi Uganda, Kenya wamesoma hapa kwetu.
Okay.
Kitu ambacho watu wengi tulikuwa hatujui kuhusu nchi yetu.
Mm.
Wengi sana wa Kenya. Mimi nawajua, hata nadhani spika wa sasa pia amesoma hapa.
Mm.
Watu wengi sana. Zamani nasikia kitivo kikuu cha sheria ilikuwa Tanzania. Watu walikuwa wanakwenda Makerere sijui kwa sababu ya uinjinia na vitu gani, lakini ilikuwa hapa.
Mm.
Walikuwa wanaenda Kenya kwa uinjinia.
Mm.
Lakini hapa ilikuwa kituo kikuu cha wanasheria. Sasa nikajiuliza swali.
Mm.
Kama sisi ndo tulikuwa kama tumemonopol hii nini kozi ya sheria East Africa, tumekwama wapi mpaka sasa hivi hawa wasomi kutoka nje hawaji tena?
Mm.
Japo bado tumebaki na heshima yetu ni kubwa, lakini hawa wanasheria wakubwa kama huyu Lumumba
Mm. Mm. Mm.
tumewatoa sisi.
Kwa nini sisi hatujisifu tukikaa? Kwa nini hatujisifu? Kwa nini hatuna uzalendo na nchi yetu tukasema kwamba hii nchi twaipenda sana, tukajifunza kuipenda nchi yetu, tukasimama watu wakiwa wanaiponda nchi yetu tukaitetea, tukatetea waasisi wa nchi hii, kwa sababu walivyoasisi waliasisi mfumo wa elimu ambao ulikubalika kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona watu kutoka huku waliosoma hapa wako quality ni nzuri.
Mm. Walikuja. Mm.
Mimi nakwambia hata Chief Justice nadhani amesoma hapa.
Hata mm. Hata marais wengi ambao wa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na baadhi ya nchi za kusini mwa Afrika wamesoma hapa.
Sina data kamili lakini Haya.
Mm.
Sasa kama sisi tulitoa elimu quality namna hii, kwa nini yani hatupongezi hao tuseme hao waanzilishi?
Mm. Mm.
Kwa nini kila siku tu watu tunaponda? Yani kana kwamba hatujai kutendea wema yani.
Mm.
Yani tunakuwa kama wanawake, samahani, lakini wanawake unaweza kumtendea mema 100, ukitenda moja tu anaweza akakuvuruga kiasi kwamba ukasema kwani humu ndani sitaki kufanya wema. Wewe pia ni shahidi eh?
Mm. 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 Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo ni afu unawakuta watu wengine wanaolaumu hivi sio wanawake, kwa sababu hiyo ni nature ya wanawake kulaumu moja kwenye mema 100.
Mm. Ndio.
Hadi wanaume wako katika level hiyo. Sasa tunajiuliza, sawa, kukosoa tunaruhusiwa kwa sababu bahati nzuri watu tulionao sasa wana nguvu, wanakubali kukosolewa, kwa hiyo wako strong, unaona?
Mm. Mm.
Na hawana cha kuficha, ndio maana wako tayari kukosolewa. Lakini je, sisi tunaitumiaje hii nafasi ya kukosolea, ya kukosoa? Je, tunashukuru kwa tulipotoka ama bado tunalaumu tu?
Sasa hebu tuelekee tukiwa tunaelekea elekea ukingoni kwamba umezungumzia dhulma hizi za kihisia kwa upande huu wa wanawake, lakini pia wanaume si wana haki, si ndio?
Sana sana.
Unaongeleaje ishu labda mwanamke ulitaka nikufungulie mathalan labda biashara, unasema Mr. Khatibu, huwezi kuongeza mke mwingine, ukitaka nifungulie biashara na mimi niwe na sehemu ambayo hivyo yani nikaamua kufanya na nikakufungulia biashara ukafanya nini, lakini siku ambayo nakwambia kwamba sasa nataka uheshimu hisia zangu kwamba mimi ngoja na bi mdogo huyu hapa anavuta mema yote 959,279 yote yanaondoka na kuanza kulia. Kwa hiyo huyu atakuwa amenidhulumu nafsi yangu pia kihisia.
Unaona, kuolewa, mtu kuoa mke wa pili ni kitu ambacho wanawake wote hatukikubali.
Mm.
Na hata kuna watu ambao kabla ya kuolewa wanasainishana mikataba kwamba hutaongeza, hutaongeza, sawa sawa, sign hapa, prenup.
Ehe.
Wapo vichaa aina hiyo, unaona.
Eh.
Sasa katika kuongeza mke ni kama kumlaghai mke. Ukiwa umemsaliti unamlaghai kwamba oh, samahani, wajua ilikuwa shetani pia, naweza kuta pia aliniroga, wajua mimi ni mtu mstaarabu lakini nikajikuta tu, unajua yani hizo stori za kipumbavu namna hiyo za kumlaghai laghai mke. Samahani tumetumia neno zito kidogo. Lakini yani katika kuoa mimi nadhani fikra, kama wanaume wakinihitaji ushauri wangu, fikra ya kuoa ni fikra ya kucheza na akili ya mke.
Mm. Kivipi?
Kumlaghai laghai tu mpaka atakubali. Lakini eti ile kukubali kiroho moja haiwezekani, hamna anayekubali.
Ah.
Kwa kama umeshafungua biashara, ukaona biashara iko vizuri, sasa utaka kwenda kuoa, akaanza kulia, unaambia haya mke wangu niambie sasa lini utakuwa tayari ili nioe. Panga wewe siku, mimi nikaoe.
Ah.
Yeye labda atakupangia okay, oa mwezi wa 9. Ikifika ile mwezi wa 9 usiage tena, maana yeye mwenyewe ndo kachagua. Kwa sababu ukiaga tena atalia tena, atapanga mwakani mwezi wa 3. Kwa hiyo wewe nilikuwa naye niki ili sasa kuwe na utulivu nyumbani kwako, usitumie mabavu. Ni kama yani ukikamatwa umefanya usaliti, ukikamatwa.
Mm.
Kwa sababu lazima utakamatwa tu, hata kama unasaliti kakangu sasa hivi nakuonya utakamatwa. Ukikamatwa wewe kuwa tu mpole, usiseme yani wewe ndio umekamatwa, kama vipi mimi naondoka zangu, baki kwenye nyumba na watoto wako. Mwanamke pale moto ndio utazidi. Ili sasa wewe ukitaka kusamehewa mambo yawe mazuri haraka haraka, ni unijishusha tu, jua mke wangu yule pia nilisikia mtaani pia ni mchawi yule mwanamke. Kwa hiyo kuta taku kuna dawa alinekea, maana nilikuwa nakula sana mgahawani kwake. Kumbe mlianza mkapiga mahesabu na pia mlikuwa mkikutana makumbushiana, kumbe ni saa 9, ndio ni saa 9, lakini mke wako sasa unaona bwana, yeye nilijikuta, unaona.
Eh.
Kwa hiyo hata kuoa ni hivyo hivyo, mke wangu ishakufungulia biashara, ndio haya basi. Yaani sio dhuluma za kihisia kwa sababu ni haki, Lakini sasa kwa mwanamke wanaona ni big deal kwa sababu hawawezi, yani ni ngumu kwetu kukubali jambo hilo.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu tu liko ndani ya uwezo ambao sio wa kwetu sisi kwa kidini zaidi, lakini tungekuwa na haki pia tungelikataa, unaona?
Mm.
Au tungeanzisha hata vikundi vya kina mama vya kutetea kwamba watu msioe nini.
Mm.
Sasa ndio kwenda naye hivyo hivyo ni kijanja janja.
Mm. Kwa hiyo wanaume waende kijanja janja namna gani kwamba wanaweza kuingia huku, lakini wake zao pia nao wasijisikie wanyonge kwamba
Sasa Au wewe unaweza hata ukawa na mabinti wanne, unazungumza nao masuala ya ndoa.
eh,
Ukamwambia mke wangu, bwana, mimi kuna wanawake nataka, kuna mwanamke nataka kumuoa, lakini wapo wanne, nataka unichagulie ambaye wewe utapenda.
eh,
Achague.
eh,
Akichagua ataona kwamba yeye ndo kakupangia, sio wewe.
mm,
Kumbe idea ni ya kwako. Na wewe unawatafuta wale ambao hawapendi.
mm,
Kwa hiyo unajua tu huyu mwisho wa siku ataanguka kwa huyu Salma.
eh. Au unamtafutia wale ambao mm,
Wale unajua tu si unajua wanawake sisi tuna tabia tu kutoelewana. Hao hawaelewi.
yeah,
Hata huyu simtaki kwenye nyumba yangu, basi chagua mwingine.
eh.
Huyu simtaki. Sasa unamletea yule sasa wa kwako wewe sasa. Jamani samahani natoa siri yako.
Na hapo sasa
Unamletea sasa yule Salma sasa huyu na wewe kumbe wako ndo huyo huyo. Sasa okay basi hamna shida mke wangu.
eh,
Kwa hiyo hata ukioa wenzake wakimcheka, maana sisi tunahofia, si nimekwambia sisi tuna mob psychology, sisi wanawake tunaendeshwa na saikolojia za wenzetu.
eh, eh,
Kwa hiyo tunahofia saa nyingine mke wangu, mume wangu akioa wenzangu watanidharau, wenzangu watanisema mimi mume kanishinda ndio maana ameniongezea mwenzangu.
mm.
Kwa hiyo ni pale wala haijalishi na sisi wenyewe, inajalisha na jamii itatuonaje.
Maana umejua unawakuta wanawake wana ukisema tu hii issue ya kuongeza, kwangu umekosa nini, umenionaje, ulifanyaje, kwa nini ulikuja kunichagua mimi, leo hii unanifanya kama tambara bovu na mambo mengine kama hayo. Sasa haya yote yanatoka wapi tena?
Ndio hiyo nakwambia, yani sisi tunaendeshwa na hisia za watu wengine wanatuonaje.
Eh.
Kwa hiyo akiwa amechagua yeye, hata wenzake wakimcheka atasema aka mimi mwenyewe ndo nimemchagulia yule mke. Kwa wala msinibabaishi.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa na kijiconfidence fulani.
Ah.
Ndo faida zake hizo. Anasema yani vitu hivi ni kuviendea kiujanja tu.
Ah.
Huwezi kusema eti utakuwa perfect 100% eti sijui iwe sawa ndoa yako.
Eh.
Na watu wote wajue hamna mwanamke ambaye atakubali umuolee mke wa pili. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu.
Kwa hiyo
Na ukimwona anakubali ujue umwangalie vizuri, aidha ana dini sana au hana dini.
au hakupendi.
Au hakupendi.
Eh.
Lakini mwanamke hasa leo kwa amesema kwamba maisha yangu mimi niko na huyu, nataka niwe na huyu, ghafla kwa mwambia na oa akakwambia hamna neno.
Eh.
Kama hana malengo nyuma hakupendi, au dini yake ina mushkeli.
Eh.
Yaani kuna unafiki ndani.
Eh.
Lazima akuletee kajimgomo fulani. Sema wenyewe wanasema kwamba kuoa wake wawili kunafanya mapenzi yanakuwa active, si vile vile kila mtu anapambana amfanyie wema mume.
Eh.
Kwa hiyo kunakuwa na uactive fulani hivi kwa watu wanafurahi.
Eh, kwamba kuna
Tunapambania.
mnapambania kombe na mwanaume pale sasa ndo unashangaa hata kama alikuwa hana kitambi naye kitambi hicho kinashuka.
Kama wewe hukuzaliwa na nafsi yako haiko hivyo, yani wewe hujiamini kistaili hiyo, hata uwe na wanawake wanne utakuwa yale yale tu.
Eh. Mule mule.
Wala yale tu. Wala hiyo sio faida wala sio hasara.
Eh.
Kama wewe huna confidence kama mwanaume, hata uoe sita huwezi kuzipata.
Eh.
Ndo wale wengine wanasema nimeoa lakini mbona bado sistarehi. Shida yako sio kuoa, shida yako ilikuwa wewe. Jitengeneze kwanza wewe mwenyewe, self confidence uwe sawa. Uwe mwanaume kiukweli.
Mm.
Ndio sasa uje kutafuta self confidence baadaye. Lakini wewe huna self confidence, unasema ngoja niwapange hapa kwenye nyumba moja ndo nianze kujiona mimi ni mimi.
Mm.
Wala.
Shukrani sana, shukrani sana madam. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM kutoka Tanga, Tanzania. Naona jumbe ni nyingi kwelikweli, lakini muda unatutupa mkono, msikilizaji wangu wa 94.5, na nikwambie tu kwa leo kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu tunakomea hapa katika kipindi cha Mseto. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, majira ya saa 10, kumbe ni saa 8:30. Tukutane hapa madam.
Shukrani sana.
Mm.
Tutaendelea wakati ujao sehemu ya pili kwenda kuangazia sasa watu wako unaowatetea. Jamani, huyu ndio mwanasheria wenu wanaume wote, msiwe na wasiwasi, anapatikana hapa.
Mm.
Radio Nuru, na pia na tuzo ya kwangu, lakini yeye kavaa tu. Msiwe na wasiwasi.
Madam, nasikia wanawake bwana wakikupa kitu, yeye lazima tu atazunguka, yani lazima tu achomekee hapo ndani yake.
Akukumbushe. Ndio maana naambia nifanyeni kazi ndugu zangu. Hata ukikopeshwa siku ukiumwa, unalala nini mtu mwenyewe anakukopesha.
Shukrani sana, shukrani sana madam.
Shukrani.
Msikilizaji wa 9.5, shukrani kwa wale wote ambao mmetutegea sikio.